Siasa ya pwani, mtazamaji, Chembelecho Rashidi, sisemi kitu. Ilikuwa ni furaha kuu kwa familia moja kutoka eneo la Navakholo, kaunti ya Kakamega, bila shaka pale mama alipojifungua wana watatu kwa pamoja ni kwa mpigo katika hospitali ya wilaya hiyo. Lakini kama anavyoarifu mwanahabari mwenzangu Francis Ontomwa, changamoto za ulezi hususan kwa watoto aina hiyo sasa ni jambo ambalo linalowababaisha hasa familia hiyo changa.
Hali ni ya mpwito mpwito katika hospitali ya wilaya ya Navakholo. Ni siku maalum ambapo wazazi wawili wa kike walijifungua watoto watatu kila mmoja wao wakati mmoja. Na ili kuadhimisha tukio hili nadra kwa njia yake, ilibidi ngoma zichezwe. Ingawa familia ya James Sifuna mwenye umri wa miaka 26 na mkewe Beatrice Nabukobe hawakutarajia, furaha yao ilionekana wazi.
Walikuwa wananiambia ni twins. Sasa sikuwa natarajia ama triplets. Sasa vile nilienda kuzaa nikapata ni matriplets.
Si kitu cha kawaida, lakini ilionekana kama muujiza.
Katika sehemu wanayoishi ya bonde la Nambacha, hali ya ufukara i wazi, kwani chumba hiki duni kikiwa ndiko mastakimu ya barobaro huyu. Sifuna hana kazi wala bazi, na yeye hutegemea mapato kidogo kutoka shambani mwake kukimu familia. Kila hatua anayoifanya Sifuna anatambua fika kuwa ulimwengu wake sasa umegeuka na itamlazimu kukaza kibobwe hata zaidi ili kuyalainisha maisha ya wageni wake watatu katika ulimwengu mgumu. Francis Ontomwa, KTN Leo, katika kijiji cha Nambacha, Navakholo.